Na leo jambo la hatari kabisa kuziita nyimbo anashid islamia. Anashid islamia, hakuna kitu kama anashid islamia. Uislamu hauna nyimbo eti nyimbo zikiitwa za Kiislamu zitakuwa ni halali kusikiliza, la. Na hii walianza polepole, mwanzo bila zana za mziki, sasa hivi wametia zana za mziki haswa kama blues vile. Kuna mmoja kijana huku huimba, mwanzo ilianza anashid. Juzi mmeona klipu moja jamani, onyesha bana hii anashid pia. Jamaa yuko baharini aimba bana, yuwachezesha na mikono kama rap, mara geuka nguo mvaa hivi, mara mvaa vile, mara mvaa kanzu, mama mama, kuna kama we mama. Basi kisha wakiojiwa, tumeona vijana wa Kiislamu waathirika. Kuna wale walikuwa watii mama zao, sasa watii mama zao. Ansikia nyimbo hakuna kama mama, sio? Haikutosheleza aya wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, wala haikutosheleza hadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatukutosheleka na Qur'an na Sunna mpaka tutunge nyimbo kisha tuseme ndio zile waathiri. Kwa njia gani? Shaitani asitudanganye, na hawa ambao wafanya kazi na shaitani pia wasitudanganye. Siku hizi ni biashara wafanya wao wenyewe, washasema na washatangaza kuwa mkiwa na harusi pia tuiteni tuwatumbuize. Na wao wasema kuwa ikiwa mtawatoa watu kwenye nyimbo mwambia haram, basi wapeni nini badala yake. Mimi nishasikia mmoja asema hivyo, sio wampokonya mtoto kisu kisha wamwambie usishike kisu, mpe peremende. Sasa itakuwa nitembe na peremende mfukoni, sio? Kila ndako mimi nina peremende tu mfukoni. Kimwona mtoto anshika jiwe, mwambie hebu leta hili jiwe litupe, shika peremende. Hili jiwe weka kando, ukilishika nitakutandika. Upo wakati mwingine watumia njia hiyo. Hili jiwe litakudhuru mwanangu, eh? Hiki kisu kitakudhuru, wachana nacho. Au ukimpa kila siku peremende, kila siku atashika kisu. Ajua nikishika kisu nitapewa peremende badala yake, sio eh? Siku nyingine kikoto, siku nyingine peremende, siku nyingine maneno makali, sio? Hiyo ndiyo tarbia. Msidanganywe na hizi diayat za kiongoongo. Na huyu anayezungumza hivi wafikiria mtoto wake atakibeba kisu ampa peremende, muongo tu. Nini? Ili kuhalalisha kile ambacho si cha sawa. Tayib, nyinyi mmeharamishia watu mziki, mkatoa na dalili kuwa ni haramu, badala yake nini? Nahnu naqulu kama qala Sheikh Al-Albani, Al-Qur'anu khairu badil, hakuna badala bora kama Qur'an. Sikiliza Qur'an, utapata utulivu katika moyo wako. Hakuna zaidi ya Qur'an. Na saatan fasaa, utaka kusoma mashairi, soma mashairi, si haram, lakini si kwa naghma hizi wanazozifanya kama muziki kabisa. Na sasa hivi mpaka adhkar pia zimekuwa zaimbwa, radhitu billahi rabban, kisha yatiwa na mziki ndani. A'udhu billah, nyimbo. Na nyote mkubaliana mimi, yule ambaye ashasikia radhitu billahi rabban kisha yapigwa mziki ndani yake. Mziki na adhkara zisifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii sasa ni istihza na kutupa mipaka katika uovu. Hii ni katika shari ya masikilizi. Ukisikiliza, muombe Allah akuepushe na shari hii. Hii ni shari. Walianza polepole, wakaona kusikiliza peke yake haitoshi, wakaingiza na video. Sasa wanafanya acting, na huku ile nyimbo yapigwa, huku watu wafanya acting, halafu yatolewa clip. Kisha yule ni kama waimbaji, yani ni kopi vile waimbaji wanavyofanya, na wao pia wafanya vile vile. Hawataki kuachwa nyuma, hawataki kuachwa nyuma, sababu yule mwimbaji watoka kwenye clip yake, kisha yeye waimba na actions zile anazozifanya, kama na bendi lake la kucheza, na huyo ana bendi la wajinga wajinga wake wale, kama yuimba kuhusu mama na nini, utamwona mtu huyo na mama na mwanamke hivi ndio mama, yani ko naye na nini, shona. Na kama aimba kuhusu vijana, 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 vijana waimba sasa, vijana wa sunna, sio? Leo uko kwenye sunna, vijana wa sunna, na yule kijana wa sunna onyesha beba vitabu eti aganyiza barabarani, hata kama ni kweli kwa mfano. Sasa hii itaingia kwenye nini?
Kwenye riya, nasallallahu alafiyata wassalam. Wallahi ikhwani, yule anayefanya amali bila ya kuvutwa na video wala nini, pia iwajiogopea nafsi yake riya. Kef yule ambaye yajitoa kwenye video, ndio ikafikia leo. Juzi juzi nimetumia, kuna mtu amenionyesha clip ya vijana wametoa kadi za adhkar. Kadi za adhkar zatolewa kutoka zamani, lakini hizi kadi za adhkar wasema tunaanza kutoa, kwa hivyo kama una mchango wowote waweza kuchangia. Mmeona hii clip? Kisha waonyeshwa wako msikitini wafanya nini? Waganyiza. Maskini wallahi, maamuma wale wankuja wanchukuliwa pia kwenye clip. Mtu ankuja kuswali anchukuliwa kwenye clip. Jamaa onyesha waganyiza. Kisha yule kijana anayezungumza kaketi kwenye kochi moja la fakhri kabisa na nini, azungumza aeleza, basi sisi tutafanya project ya kutoa vikadi. Ya jamani, pia vikadi pia mwataka video, vikadi pia wataka video. Haya yote yafanyika. Huu mwisho utakuwa ni usanii tu, kama vile wanavyofanya fusaq katika waimbaji. Wallahu musta'an. Hadha min sharri as-sam', katika shari ya masikilizi, kusikiliza mpaka waenda katika shari kama hizo. وهكذا البصر ما ينظر به الإنسان إلى ما لا يجوز له من المناظر المحرمة كالنظر إلى النساء الأجنبيات، kama kutizama wanawake ambao ni haram kuwatizama. Hii ni katika shari ya kuona, iwe ni katika masoko, iwe ni katika njia, iwe ni katika sehemu ambazo wanawake sana huenda. Kullu hadha sharrun yasduru min albasar. Sallallahu yuafina min sharri albasar. Ingawa vikitumiwa viungo hivi katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, natija yake ni manufaa makubwa sana kwa huyu mwanadamu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanadamu viungo hivi iwe ni sababu ya yeye kutafuta ilmu, kumjua nani Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida, kusikia, kuona na nyoyo. Hivi ni viungo ambavyo mwanadamu hutumia katika kutafuta nini? Ilmu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Kwa hivyo vikitumika katika njia ambayo sheria imeamrisha, faida yake ni kubwa sana, lakini vikitumika kwa njia ya shari, wal iyadhu billah, basi yule mwanadamu atajiletea madhara makubwa katika nafsi yake kwa sababu hiyo. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.